Online TV.
Ndugu zangu, hii Shinyanga nina historia nayo kubwa, kwa sababu sio tu hapa Kolandoto. Nikikumbuka wakati huo nasoma shule hapa katika hii hospitali, wakati huo ndio ilikuwa hospitali kubwa kwa Shinyanga. Watu wengi walitoka mjini kuja kutibiwa hapa. Heshima ya Kolandoto haijawahi kushuka, lakini tunapaswa tuinyanyue zaidi. Kolandoto yetu hii hospitali ya Kolandoto chini ya kanisa la Africa Inland Church imesaidia uchumi wa wanakolandoto. Uongo kweli? Hii hospitali imekuwa na historia ya watu wengi wanaotoka mjini kuja kutibiwa. Wapo wengi wamekuwa na nafasi, walikuwepo matajiri, hata watu wa kawaida, wafanyabiashara walitibiwa Kolandoto. Lakini cha kushangaza, mpaka leo unaweza ukaona maeneo mengi kama yako vile vile. Uongo kweli? Tunahitaji kuongeza nguvu, ndugu zangu. Hospitali hii ina historia kubwa kwenye maisha yangu. Sio tu mimi, hata ndugu zangu wengi walio hapa, wengi wadogo zangu na nani wamezaliwa hapa. Wapo akina dada Kosi mpaka leo wapo. Yupo kaka yangu Abeli mpaka leo yuko hapa. Uongo kweli? Kwa hiyo mtu akija akiniambia kuhusu Kolandoto, kwanza akitaka kunisimulia namwambia mzee, huwezi kusimulia kuhusu Zanzibar kabla hujawahi kufika Zanzibar. Fika Zanzibar kwanza kama Katambi. Kolandoto naifahamu vizuri. Kolandoto oye! Kwa hiyo ndugu zangu, bibi yangu pia alikuwa hapa na mnakumbuka makazi yake ilikuwa hapo Rudi Shinyanga, na Mwenyezi Mungu amemchukua kama mke wangu Mwanagalula, tulimzika pale. Dada yangu Neema pia mnamkumbuka, alikuwa anafanya fanya kazi hapo na baadaye naye Mwenyezi Mungu amemchukua. Wapo wadogo zangu, mdogo wangu aliyenifuata, lakini yupo mwingine wa mwisho, naye Mwenyezi Mungu akamchukua. Na mimi nilisoma soma hapo baadaye, tulikuwa na kina Walking Show, walikuwepo wazungu kipindi hiki, kina Van Gokom, akina Clement mnawakumbuka. Lakini nilitaka wakati huo mimi, nadhani Mapesa anakumbuka hapa na mama hapa, Mama Mary Zengo anakumbuka, anacheka. Nilisoma hapa chekechea mimi, na baadaye tukaanza shule pale darasa la kwanza, mzee akapata uhamisho. Mwalimu wetu alikuwepo Mwalimu Simba Ng'ombe na Mwalimu Chanzi. Na tukawa tunapika ugali tunaimba Mwalimu Chanzi ndelele kapika ugali ndelele Kolandoto. Kwa hiyo mimi hapa ni nyumbani. Lakini vile vile mkaniachia alama wana Kolandoto. Ukiniona na Katambi na cheka hivi unaona tabasamu nzuri lenye meno ya dhahabu, ni Kolandoto hiyo. Piga makofi kwa Kolandoto. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi hapa niko kwenye kata ya nyumbani. Kwa hiyo kama wapo ambao wanafikiri hapa tunabahatisha, hatubahatishi. Niko eneo ninalolifahamu na niko tayari kulifanyia kazi. Ndugu zangu wana Kolandoto, naomba sasa tuzungumze kama jinsi ambavyo viongozi wametangulia kusema, lakini mimi pia nina wajibu wa kuyazungumza mengi, na Musa amezungumza vizuri. Kuna mambo ambayo lazima tuyafanyie kazi. Hapa Kolandoto tunazungumzia leo maendeleo. Na tunavyozungumzia maendeleo, ndugu zangu, maendeleo yanayotugusa sisi wananchi wa Kolandoto, sisi wana Shinyanga, maendeleo ambayo yanatugusa ni namna gani tunaweza tukajikwamua kutoka kwenye hatua tulionayo sasa kwenda kwenye hatua nyingine. Ninatambua vipo vyama vingi na mfumo wa vyama vingi tangu upokelewe, kumekuwa na kila vyama vinakuja hapa. Na mimi mwenyewe nilikuja mwana wa Kolandoto hapa nilivyofika Kolandoto, mkasema msimamo wetu tunakutambua Katambi, wewe ni mtoto wetu, wewe ni mjukuu wetu, na wengine wakasema wewe ni ndugu yetu kabisa, ni kaka, ni dada au ni mjomba, lakini kwa chama ulichoingilia hapana, umeingilia dirishani Katambi, hatukuruhusu. 2015 Moni Gadeja, mwambie jirani Kolandoto oye! Kwa hiyo kile kipigo ninakikumbuka. Ninakikumbuka sio kwa sababu wana Kolandoto hamnipendi, ila kwa sababu nyinyi ni wazazi wangu, mlitaka kuniambia kwamba sikuwa sahihi. Na kwa sababu watu wazima ndio wanaojua kitu kilicho muhimu, na sisi watoto mara nyingi huwa tunajaribu jaribu. Nilienda kujaribu kwa mjomba, lakini nimerudi nikaja nikakaa mguu sawa, nikagundua kwamba nyinyi mlikuwa sahihi. Asanteni sana Kolandoto oye!
Niliyojionea kwa mjomba chama kile, niligundua kwamba vyama vingi vya siasa hivi vingi vilianza kwa liupepo, na ndiyo maana hata salamu zao wanakuambia peoples na wanasema power. Mwe mnasikiliza vizuri Kola Ndoto, unaambiwa mapepo na wewe unasema power, unapokea mapepo, unachanganyikiwa. Na ndiyo maana ukiwaona wengi, hao wa huko wanaosema peoples peoples, ukimwangalia ni amechanganyikiwa kabisa, yani ni kwamba amekaribia kuokota makopo. Uongo kweli? Kwa hiyo tunahitaji Kola Ndoto, nisikilize, tunahitaji kuwaombea hawa. Hawajui walifanyaje, walitendalo. Kama Katambi ambavyo alikuwa hajui alitendalo.
Boreshe wakulima wetu, wafugaji wetu waweze kufuga ili rasilimali na malighafi inayoenda kwenye vile viwanda itoke Shinyanga.
Nilikuja hapa 2015 kupitia chama kile, lakini tuliokuwa tunayasema tunaenda kuwafanyia wananchi kwamba tunahitaji tulete maendeleo, maendeleo ya barabara, tulete maendeleo katika sekta ya afya, tuwasaidie mama zetu na watoto wa Mungu hawa malaika.
Sasa hivi ukiangalia ng'ombe wengi tutawategemea kutoka Bariadi kwa maana ya Simiyu. Ile Bariadi yenyewe leo imekuwa mkoa wa Simiyu. Shinyanga tumeendelea kusimama. Boreshe wakulima wetu, wafugaji wetu waweze kufuga ili rasilimali na malighafi inayoenda kwenye vile viwanda itoke Shinyanga.
Lakini haikuwa kweli. Nimehudhuria vikao kwenye chama kile, nimekuwa kiongozi mkubwa wa kitaifa, nimekuwa kiongozi mkubwa wa kimataifa pia kwenye chama kile.
Sasa hivi ukiangalia ng'ombe wengi tutawategemea kutoka Bariadi kwa maana ya Simiyu. Ile Bariadi yenyewe leo imekuwa mkoa wa Simiyu.
Vikao vyote nimeshiriki.
Shinyanga tumeendelea kusimama.
Hata huyo anayegombea urais mimi nilikuwa katibu, na unafahamu kazi ya katibu wake, maanake ni kumnyosha na kumsaidia huyo anayegombea urais.
Boreshe wakulima wetu, wafugaji wetu waweze kufuga ili rasilimali na malighafi inayoenda kwenye vile viwanda itoke Shinyanga.
Lakini vile vile kwa hao wengine hawa, ukimwona mtu yuko Chadema Kola Ndoto, msamee bure, huyo anakomaa kamanda, hajui lolote.
Sasa hivi ukiangalia ng'ombe wengi tutawategemea kutoka Bariadi kwa maana ya Simiyu. Ile Bariadi yenyewe leo imekuwa mkoa wa Simiyu. Shinyanga tumeendelea kusimama. Boreshe wakulima wetu, wafugaji wetu waweze kufuga ili rasilimali na malighafi inayoenda kwenye vile viwanda itoke Shinyanga.
Kola Ndoto oye! Mimi mtoto wenu ninataka niwaambie ukweli, katika vyama vya siasa Tanzania, CCM kuna makosa yake, ambapo Mwalimu Nyerere mwaka 1967 aliandika kitabu akasema tujisahihishe.
Sasa hivi ukiangalia ng'ombe wengi tutawategemea kutoka Bariadi kwa maana ya Simiyu. Ile Bariadi yenyewe leo imekuwa mkoa wa Simiyu. Shinyanga tumeendelea kusimama.
Na ndiyo maana tunaenda kanisani na misikitini, kwa sababu sisi binadamu ni wakosefu. Tukifanya kosa tunaenda kujisahihisha mbele ya Mwenyezi Mungu, tunaomba toba ili tusamehewe, na tunasema unisamehe 7 mara 70. Lakini pia kwenye sala ya toba inasema unisamehe dhambi zangu kama jinsi ninavyowasamehe walio tukosea. Chama cha Mapinduzi yapo makosa ya viongozi, sio kama chama. Yalikuwa katiba za vyama zimebaki kuwa vile, hata vyama vingi vya upinzani vimekopi katiba ya Chama cha Mapinduzi. Nawaambia ukweli, mimi kitaaluma ni mwanasheria, tena level yangu, yani ukimwambia Lissu na mimi tuko sawa, ila namzidi mambo mawili. Lissu amesoma na masters ya sheria na mimi nina masters ya sheria, ila sheria yangu mimi ni ya uchumi, ya kwake ni ya sheria za hovyo hovyo. Lissu amesoma sheria, lakini tofauti ya mimi na Lissu, sheria yangu nimeisoma ya kusema ukweli, na uongo na chuki kwangu ni mwiko. Lissu ni muongo. Lissu amesoma sheria na ana ngazi ya masters. Masters yangu mimi ya sheria naitumia kwa ajili ya wananchi na haki za watu wetu. Yeye anatumia elimu yake kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Lakini kubwa zaidi, katika taaluma yake, upembuzi ni mpotoshaji, na nitawaambia kwa nini. Sasa kwenye mazingira kama haya, upo kwenye chama ambacho mnayoyasema kwenye vikao ni tofauti na mnayoenda kuyatenda kwa wananchi. Niwaambie Kola Ndoto, nisikilize. Nataka niwaambie hivi kwa sababu mzee ukasema mtoto wetu, kwa nini ulitoka? Ndio maana nimewaambia jibu, nilitoka kwa sababu nyinyi mlininyima pia fursa. Mlijua kwamba wale ni mashetani. Ndugu zangu, kwenye vyama vile vinamilikiwa na watu. Chama cha Mapinduzi umiliki wake upo kwa wanachama na wananchi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaweza ukaona katika mfumo wa uongozi, unaweza ukaona katika mfumo wa demokrasia, viongozi wanabadilika kila baada ya miaka kadhaa. Uongo kweli? Haya, niambie vyama vile ambavyo ni vingi. Kuna vyama vingi, idadi hata siwezi kuvitaja. Nitajie kimoja. Sema chama gani? Chadema. Kingine ACT, kingine nini? NCCR, nyingine Kafu. Vipo vingi mno kama 20. Kipo Kafu, kipo cha Usta, cha Upele, cha wote, mengi mavyama ya hovyo hovyo. Kola Ndoto oye! Lakini leo katika hivi vyama tukiwauliza, tukisema Chadema ni chama cha nani? Cha Mbowe, uongo eh? Ukisema NCCR ni chama cha Mbatia, uongo. Ukisema TLP ni chama cha Mrema, uongo. Ukisema chama gani kingine? ACT Wazalendo ni cha Zitto, uongo.
Sasa ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Unapokuwa na chama kinachomilikiwa na mtu na sio watu au taasisi, hatari yake wakichukua dola, wakichukua nchi, mkawapigia kura wakaingia madarakani, manake chama kile kama kinamgombea Membe atakuwa chini ya Zitto Kabwe, hata kama ni rais wa nchi, kwa sababu ili uwe rais wa nchi kwa mujibu wa ibara ya 38 ya katiba lazima upitie chama cha siasa. Kwa hiyo rais wenu atakuwa anapigwa mkwala na Zitto kwamba akileta leta za kuleta anaambiwa nitakunyang'anya kadi. Ukinyang'anywa kadi, hata rais leo Magufuli, kadi ya Chama cha Mapinduzi wakichukua sio rais tena kwa mujibu wa sheria zetu. Leo hii chukua sijui huyu bwana anayegombea Lissu, chama kile ni cha Mbowe, na ndiyo maana kila anayetaka kuchukua nafasi ya mwenyekiti aidha anatokea mambo mawili au matatu. Utashughulikiwa kama jinsi alivyoshughulikiwa Chacha Wangwe akauawa kwa kifo cha utata. Uongo kweli? Mnajua hamjui Kola Ndoto? Chacha Wangwe aliuawa katika mazingira ya kutatanisha. Akafuata mwingine kwenye uchaguzi uliofuata, mtu mwingine akachukua nafasi ya kutaka kugombea nafasi ya mwenyekiti Mbowe. Mnamjua ni nani? Mnamjua? Alikuwa Zitto Kabwe. Ukaanza mgogoro ndani ya chama, akakosokosa kuuawa na kupigwa, akaamua kukimbia, akafukuzwa bwana chama. Mnakumbuka uongo kweli? Wakina Kitila Mkumbo wakafukuzwa, akina nani, kina Mwigamba wakafukuzwa, wapo kina Mwampamba wakafukuzwa na wengine wengi, na wakati huo tulikuwepo, tunafahamu, tunashuhudia. Akafuata mtu mwingine anaitwa Shabani Mambo wa Tabora, alikuwa mwenyekiti, anataka kugombea ile nafasi. Alifukuzwa tukiwa Mlimani City kwa sababu anataka kugombea nafasi ya baba. Akafuata mwingine, kama haitoshi, anatafuta nafasi ya mwenyekiti. Niseme nisiseme? Nataka niwaambie vizuri ili ujue, mtu akikwambia hapa Peoples, mwambie kana mapepo yako. Na ukiwaambia Kola Ndoto, Kola Ndoto wewe. Akikwambia Peoples mwambie pancha. Nani anapenda pancha hapa? Kola Ndoto oye. Aliyefuata wakati huo ndio kuna vuguvugu la Lowassa, amehamia Chadema, amehamia Sumaye na wengine, kuna upepo wa Sumaye, kuna upepo wa Ukawa. Akaja Lissu pia naye akawa na upepo wake. Vijana wanamsapoti Tundu Lissu, wengine wanamsapoti Mzee Lowassa, wengine wanamsapoti Mbowe. Mgogoro ndani ya chama, kilichotokea milindimo ya risasi, mtu kapigwa risasi. Tukawaambia fanyeni uchunguzi, nani amefanya hili, na nilikuwa mwenyekiti wa vijana taifa. Tufanye uchunguzi kwa mujibu wa sheria. Ipo sheria inayoruhusu kufanya uchunguzi wa kimataifa na procedure zimeelezwa kupitia waziri wa ulinzi, lakini pia kupitia waziri wa mambo ya ndani, na kuna sheria yake ya mutual assistance in criminal matters. Tukaambia andikeni kwa procedure ili tupate hawa wachunguzi wa kimataifa, waje watu hapa wa Interpol, waje watu kutoka Scotland Yard, wapime tujue ni nani ambaye amefanya hiyo ya kumpiga Tundu Lissu risasi. Hawakutekeleza. Mbowe anabisha aje aseme, nasema hadharani leo. Mimi sio muongo, kwa sababu kwa mtoto wangu, kwa umri wangu huu nielezeni na mnisikilize. Kwa umri wangu huu ukiniangalia, sijafikisha hata miaka 40. Nikianza kuwa muongo leo, nikizeeka nitakuwa mchawi. Wajibu wangu ni kusema ukweli. Alikimbia Mbowe, hajajibu, hajanijibu, hata Lissu hajanijibu mpaka leo. Kwa hiyo tuko tunataka mjadala na Magufuli. Magufuli wapi? Cheza na katambi hapa, sio na kitambi, ukimchukia unapata dhambi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.